Uende ukaonyeshe makaburi. Yale makaburi kwa mujibu wa taratibu yamekwisha sambaa. Leo tuna miaka 14 tangu tumehakikiwa, wanataka tukaonyeshe makaburi. Lakini kama tunataka tuende tukaonyeshe makaburi, basi twendeni tukaonyeshe. Likiwa sio lako ni la mtu mwingine, wewe tupate. Kama silo tupate. Lakini kwa hakika kama serikali inatusikiliza, ili jambo linatakiwa lifanyiwe umuhimu hali ya juu. Tunaonewa. Na sisi tunasema Rais Magufuli kama anasikia ajue, Waziri Mkuu kama anasikia ajue. Kwa nini iwe Kigoma? Mikoa mingine yote makaburi wanalipwa fidia, yote yote wanalipwa. Kwa nini iwe Kigoma iwe figisu figisu hizi? Tumehakikiwa kwa mkuu wa wilaya, kwa afisa mtendaji, kwa mashehe, kwa viongozi wa mtaa, yani tumefanya taratibu zote. Mahakamani hatutaki kulipwa. Leo tunaambiwa ni utemi. Sisi tunashukuru.
Kwa jina langu mimi naitwa Thabit Rashid Mvunye. Mimi nina uchungu sana baada ya marehemu ambayo wazee wangu, mama mkwe wangu na watoto wangu 6 waliofariki hapa na wadogo zangu na baba yangu. Na mimi nimeridhika hata nikapata hata ubani ndambirambi, nikaenda kusoma dua, nikaombea dua ya marehemu kuwarehemu wazee wangu
Potelea mbali. Kuliko kukaa nanung'unika kaburi limehama limehama limehama.
kuliko kubaki bure
Wale ambao walikuwa wanahitajika walipwe washaandikwa toka zamani, hawakuandikwa, hawakuitwa ili walipwe, lakini imetumia kwa mkuu wa wilaya akatumia kwamba ni moja kwa moja, yani sheria ifuate mkondo wake kama maendeleo ya Tanzania. Lakini hilo vizuri walikuwa watakiwa wawaite, na kisha waita pia wakisharidhiana kisha ndio wachimbe wapeleke, lakini watumia ni ubabe. Kwa hiyo tu hata mimi wala sikuridhika, na mimi ni mmoja wapo katika wahanga tena, yani katika wahanga ambayo waliozika ndugu zao eneo hili.
Mimi naweza nikasema hivi, huyu aliozikwa hapa hata kama sio mtu mmoja tu, kweli tuna watu wengi hapa. Sasa kufuatana na hii hali usije ukakosa kila kitu, basi upate hata kidogo, potelea mbali.
kama ubani.
Kama ubani, kuliko ile kuenda tunasikitika, utakaa miaka yote makaburi yamehamishwa tu kule, wanakuhamishia kule. Sasa ina maana si wanaenda kuwekwa sehemu moja, si ndio hivyo? Sio kwamba kutakuwa na vipengele kama hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tu watu wakubaliane, tumalize hili swala. Mambo yenyewe yameshakuwa ni hivi tu, serikali ikishaamua jambo imeamua.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 12, ni siku ambayo tulipanga na tulishawaalika wananchi waje hapa kwa matangazo mbalimbali kwenye misikiti, makanisa na hata matangazo kwamba waje waweze kutambua makaburi ya ndugu zao ili tuweze kuyahamisha yapeleke eneo la Rubuga ambako tumetenga makaburi ya Waislamu na Wakristo. Lakini wananchi wamekataa, wanasema wenyewe hawajui makaburi yalipo. Kwa hiyo sisi serikali tulichoamua kwamba kwanza tumechukua GPS code za kila kaburi, na zoezi limeshakamilika. Sasa hivi tutahamisha sana makaburi, tutayapeleka kule ambako tumepanga kuyapeleka. Kwa hiyo zoezi linaendelea, tutahamisha kwa yale makaburi ambayo yana majina hayo nayo tutahamisha kama yalivyo. Kwa wananchi ambao watakuja kushirikiana na sisi wanakaribishwa waje wafanye ushirikiano tuweze kuyahamisha, waweze kujua ndugu zao wamewekwa wapi. Hili zoezi tunalianza leo, tunadhani ndani ya siku 2-3 tutakuwa imekamilika.
Na labda ujenzi sasa utaanza lini wa kupanuzi wa nanili uwanja?
Tenda imeshafunguliwa na tenda imeshakwenda kwa ajili ya wale wafadhili kwa ajili ya kupata no objection. No objection ikitoka, mkandarasi akipatikana, kazi inaanza mara moja. Kwa hiyo haya ni maandalizi ili mkandarasi akifika kuta kila kitu kiko tayari.